I don't know where she gets energy kukuja kunireplay. I swear to God, Bosskhan is my witness today. Mimi nilikuwa napiga story na Bosskhan. Amekuja hapa ameanza story zake sasa. Amekuja hapa ameanza kufungua fight. Mimi niko na a whole folder. I don't have a file against her. Niko na folder yake. She can dare try me again.
Sasa nikuulize,
Bosskhan, sema ukweli kama nadanganya. Niliongelea huyu mwanamke.
sawa, nikuulize. Let me ask you. You are fighting with Pesh because of like na Danko mwenye ako na bibi na watoto wawili.
So that is the thing. You sikiza, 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 sikiza.
What?
Mimi hata sipigani. Unajua kitu kinaniudhi na Pesh ni Pesh ako na ile, si nilikwambia kitu before, way before back. Pesh have this tendency of trying to, anataka kuprove point instead of being herself. Unaelewa? Ni ile mtu anakujaje akasemaje, "I'm dating so and so just to make you feel bad."
Steve Ness aingie WhatsApp arudi ako na echo. Mm.
Pole pole, nilikuwa na echo, nilikuwa napigiwa simu dakika moja.
She does hizo dating. Tena mimi napiga simu na Juma, sijui Juma ametoka huko kwako.
Yeah, yeah.
So see what I'm saying is this. What I'm saying is this. Mimi sikuanza vita, mimi sikutaka vita na Pesh. But nilina Pesh kitu moja. Hata niliambia huyu majirani, kila mtu aende njia yake, let's do it peacefully. Don't address me, I will not address you. Why the fuck are they always on my case? Muulize. Mimi siongeleleage. Mimi nilikuwa napiga hapa story na nani na Bosskhan. Bosskhan anajua maze from your place. By that nilikuwa nikuja hapa nifunguke nianze kucharazana, but I was like, yo, Bosskhan ako live, ako na vibe leo. Let me just go with the vibe. Sometimes I just want to go with the vibe. Sitaki kelele na mcharazano. Bosskhan, sema ukweli, tulicharaza nani kwa ile live yetu?
E, ulikuwa hujamtaja mahali.
So why is she feel obligated? Steve, ask her that question.
Okay, Bosskhan.
Mm.
Okay. We are, I think tumekuja na hiyo agreement. Yes. Aku ameongelelewa, amekuja akaanza story nini nini nini. Unaona ame provoke Biggie, but pia Biggie, wacha nikuulize.
Haya. Nana anagonga mlango. Wana polisi wamefika.
No, hawa ni watu wenye walikuwa hapa, niwaambia kila mtu aende kwao.
Hold on, hold on, let me do this.
By the way, Biggie, wacha nikwambie, wanakuja kunicharaza, nimewafukuza.
Jama, guys, guys, hold on, hold on, guys. I'll be back in a few.
Aya, makarao.
Say that again.
Kuisha.
And you never thought that I would be okay. You lied to me. You make me want to freeze.
Eh, ni kubaya.
Call me back on your knees.
Bosskhan,
Oh no.
Sasa mbona umekaza?
What did I tell you? What did I tell you? What did I tell you? Mambo ni mwecheche. What did I tell you? You think I'm joking?
Umekuja kuna echo. Uko na echo Peshi, kuna echo.
Eko itatoka.
Ingia kikombe rudi tueleze nini what's going on.
Ni mwecheche. Na bado,
Ah, ah.
na bado, na bado. Yes. You will not get away from this. We have the recordings, we have everything. You will not get away. Lesson nayo yeah, you will learn the lesson. And very soon I'll be there in Seattle. You will learn the lesson.
Uko na echo. Hii echo inatoka wapi?
Sorry, sorry.
Ingia WhatsApp.
What did I tell you? Na by the way, mambo ni mwecheche na bado
Ingia WhatsApp then urudi. Eh. Unaendaga WhatsApp then unafungua tafiti wewe.
nimerudi, nimerudi, iko sawa?
Okay. No.
Nimerudi, iko sawa?
Shuka upande tena.
Wacha nishuke.
Shuka tena upande. Eh, inajirudia tena. Eh, Samiri.
Hapa Bosskhan hapa ni kubaya. Mm.
Haya mambo ni mazito.
Unajua shida mingi kitu yenye nimeshangaa ni ile hiyo ni basement tulikuwa hapa na yeye last week. Nakumbuka hiyo siku akipiga huku akapiga huku,
Mhm.
kumbe ameenda kunyonga. Ah, ah, ah.
Wacha nikwambie Samir,
Eh,
I will just tell you something.
ambie.
Bigi ni mtu mwenye hataki kuaccept ni mwache. Na sijui kama mmeona hizi message. Bigi ameniambia Pesh, sitawahi kuona na mwanaume mwingine. I will torment you. Na juzi tu ameniambia nitoe hiyo picha kwa profile, nitoe Danko ama maisha yangu ikue on hot soup. Bigi will never accept ni mwache. I will tell you this for I will tell you guys, Biggie will never heal. Biggie will never leave me alone. Hiyo ni kitu nayo najua. Video ziforward haraka haraka, zenye nimetuma hazitoshi. Tunataka zenye nainua vizuri. Ziforwardiwe makarao haraka haraka. Yes. You can't do this. You can't. Yes. Na tena uko na bado na restriction order.
Sasa Pesh nikuulizie swali moja.
Wembe ni ule ule.
Pesh nikuulizie swali moja.
Yes. Kwa nini
Unajua
watu wakifight all the time anasemanga videos uchi mboro kuma? Kwa nini? Why, kwa nini lazima aende? He can't handle anything. Hizo ni vitu za kuni blackmail ndio nisikie vibaya. Kuma sinyoi, alisema nataka ikiwa na nywele.
Eh?
Yes. You cannot shame the shameless. You cannot. You cannot shame the shameless. Anafikiria anaweza nianika hivyo kesho nikufe ama nikose kufungua live. Nitafungua na maisha itasonga. Na business class imekaa imeshanunuliwa, birthday itakuwa kwa yacht ama sijui wapi. Deal with it. Saizi nikiulizwa you want to go back to Seattle or you want to die, nitachoose I want to die.
sasa Pesh
Na hiyo ndio kitu Biggie hataki kusikia. Watu wa move on. Boscan venye umehost Biggie alikuwa ananitaja hapa. Pesh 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 Pesh, sijui nini, sijui Pesh, sijakusana nini, sijui nini. Is always bringing this matter ya Pesh all the time. Na Dango akapanda hapa. Ati you bitter. Mtu mwenye alimove on kitambo. Biggie anamwana block. Mimi hata siwezi.
Kwa wale ambao mnatuma request, mtume visa, sio kupanda panda tu mkiona mambo kimeumana. Tuma uonekane ndio upande juu. Thank you. Samiri, ulikuwa unamuuliza swali huyu. Haya mambo ni mazito.
Niko na swali moja tu, nimeshangaa sana. Unajua last week Pesh alikuwa anaongea venye anaongea hivi sasa, akisema hataki mambo na Pesh, hataki mambo na
Haya, uliza. Na muda hata si mimi nimepiga simu by the way.
Pesh, subira, Samiri amalize.
hataki mambo na Pigi, hataki mambo na Pigi, ame move on, kuna Daniko, anapenda Daniko, kidogo kidogo anaongea. Kumbe ametoka live yako huko ameenda kunyonga.
Kunyonga last week na akiwa kwenye mapenzi na Danko.
Kunyonga kabisa hivi, wamenyonga kabisa hivi, kumbe hapa tukaonekana sisi ndio wajinga tena.
Mimi nashtuka.
Hiyo last time sasa huyu hata kama amemshikisha tena Big Daddy bado ataenda kulia.
Boscan,
Yeah.
manze vitu zingine tuache kutu. I know kuna vitu chai chai chai, but
Ah, ah. Unataka
Huyu jamaa alikuwa na
these things
kuniambia kweli?
restriction order yangu. Huwezi kuja ukaanza kuonyesha uchi wangu.
Pesh,
Anajipiga kifua but pale ndani ni peke yake.
Pesh, tulia dakika moja, Pesh, tulia dakika moja, Pesh.
Steve, mambo ni what is doing. Huwezi kunipunish because nime move on. Huwezi kunipunish juu niko na mwanamume mwingine. Ameniambia atanipunish, atanitorment juu nimemwacha. Hiyo ni kitu Biggie ameniambia. Yani mimi niache Dango nirudiane na huyu mwanaume akuja nitoe uhai. He doesn't want me to move on.
Pesh, hebu tulia dakika moja nikuwa Pesh, tulia please.
Eh?
Pesh, let me tell you.
Nini hiyo yenye alikula yenye haiwezi move on, Steve?
Sawa, si utulie basi nikuambie Pesh.
Eh?
Pesh, to be honest, pia wewe wacha nikwambie manze pia wewe you're very toxic.
Eh.
Manze, you guys like you thrive on this shit.
Steve, nimekuwa out of TikTok for like 5 days.
Kwa nini you thrive on this fucking nonsense?
Sijakuwa nikiingia live for 5 days.
Nyinyi ni kama mko you are addicted to this drama za ujinga. Like kwa nini wewe uko hapa hivi unasema una Danko tuliongea naye Danko ako na bibi na watoto na mnajua there is nothing going on, there is like literally nothing, but leave alone that point.
Steve, ni baby mama. Unashindaga mkisema ako na bibi na watoto. Kwani anakuwa amemficha chini ya kitanda?
Lakini nikuulize Pesh, please, please don't.
Unajua kuna best yako mwenye anajua Dango vizuri. If you want to know the information.
Aya, wacha nikuulize Pesh, last weekend before nikikataza Big ya kwa si nilikuwa kwa nyumba yake ni ile siku I told nilikamkataza kabisa kabisa hadi ananifukuza, nikasema asikuanike, na wewe ulikuwa kwa Boscan hapa hivi, but in the meantime ulikuwa una.